Mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi cha Mkulima. Hapa katika Mkulima tunasema kilimo kinapokutana na fursa, na hapa naungana na Josephat ambaye amekuwa akisaidiana na Mrs. Wahinya kufanya kazi hii ya kilimo. Bwana Wahinya, karibu sana katika kipindi.
Yeah.
Je, introduce kwa Mkulima.
Asante. Mimi naitwa Josephat Wahinya ambaye ni mkulima, tunaishi hapa Shelisheli na bibi yangu. Yeye ndio mkulima, mimi ni msaidizi wake.
Haya, sawa sawa. Bwana Wahinya, wakati nilikuwa nazungumza na Judy aliniambia mlileta kuku hizi hapa, hazikuwa hapa. Kwa nini mliamua zikae hapa ndani ya deep litter system badala ya cage?
Kuku hizi wakati tulizitayarisha na kuzipeleka kwa cage system, tulikuta ya kwamba yule mtu alifanya debeaking, alikata hii beak yake akakatia juu kabisa.
Jinsi.
Wakati alikatia juu kabisa, kusiweka kwa cage ambaye siko hapa chini, ikawa haiwezi kunywa maji, maana ikipiga ile pini ya maji, nipo ya maji, nipo inaruka kuliko kuingia kwa mdomo. Kwa hivyo tukaona afadhali tusirudishe kwa deep litter system, ile keji ikae, baadaye tuweke kuku zingine.
Ni disadvantage gani ambao umekutana nao kwa kutumia hii litter system?
Hii deep litter system iko disadvantage mingi, sababu kama ni magonjwa inatokea, kuku zinakula ile droppings yake.
Ndio.
Kama wakati moja tulikuwa na kuku 3,000 sikapata ugonjwa wa soromonera, na sababu ilikuwa kwa deep litter system, yote 3,000 iligojeka bila sisi kujua. Dakika ile tulipeleka kwa laboratory ya Kenchic na ya Kari, ndio tuliambiwa kuku tuuze, sababu zote zimeathiriwa na ule ugonjwa.
Zimepata ugonjwa. Ndio.
Kwa hivyo ndio tukadecide hatutaweka kwa deep litter system tena, lakini sababu ya vile ilikatwa na ikakatwa vibaya, lazima tungeirudisha hapa.
Lazima ingekaa kwenye hiyo. Nikiangalia mfumo wa maji ni tofauti na ule ambao uko kule. Hebu tueleze, na nakumbuka umesema kwamba haziwezi zikatumia ile pin hapa.
Yeah.
Kwa nini? Hebu tueleze jinsi ambavyo inafanya kazi.
Hii inaitwa, hii ni system ambaye maji inakuja kutoka kwa pale juu kwa tanki na inakuja hapa.
Ndio.
Sasa ikija hapa kwa hisi inakunywa kitu kimoja hisi, hii bakuli moja ina serve karibu kuku 50, kuku 50 ama kuku 50, sababu nyumba hii yote kwa deep litter system inakaa karibu kuku 300, 320 kutoka 250.
Kuku 50.
So hii deep litter system pia iko na disadvantage sababu ya area.
Ndio.
Area hii inatumiwa na kuku hisi 300. Tukitumia cage, ile local cage, itakuwa mara tatu, sababu hapa inaweza kaa kuku 1,200 cage ikitengenezwa ya 1.5
Square meters.
meters by 10 meters itakaa 1500. Kwa hivyo itakaa karibu kuku mara tano.
Ndio.
So kwa yule mkulima ambaye anataka kuwa na kuku mingi na space yake ni dogo, lazima akubali kutumia teknolojia ya cages.
Cages.
Ndio nyumba kama hii kuliko hii kuku 280 iwe na kuku 1,400.
Ni Haya, tukiangazia chakula Bwana Wahinya, hebu tueleze hiki chakula kipo vipi, mnakipata aje na unawapea kuku vipi?
Yeah. Chakula hiki tunakipata kwa watengenezaji wa chakula kama Pembe, wengine unga, hao ni wale established. Lakini pia kuna wengine hawajulikani sana ambaye tunapata kwao.
Ndio.
Na tukisema established Sio kusema ati chakula yao ni nzuri kuliko ya hawa wengine, sababu chakula, mkulima hajui chakula ile nzuri.
Ya wengine, ndio.
Chakula ile nzuri, kuku ndio daktari na ndio mahabara ya chakula, sababu kama chakula ni nzuri, ukipea kuku within 3 days, kuku ikitaga inakwambia mayai ni mazuri. Kama umenunua chakula na hiyo chakula ni baya, unagojea matokeo kwa mahabara ambaye ni kuku, inakwambia ile chakula ulilete wakati huu ni baya.
Ndio. Ilikuwa aha.
Kwa hivyo mara nyingi tunategemea kuku zile zinataga mayai tujue ni wapi chakula kiko kizuri.
Chakula.
Kwa hivyo mara nyingi hatukuli kwa kampuni moja, tunakula kulingana na vile kuku inatoa mayai mzuri. Yeah.
Kwa hivyo tuseme kama umepatia kuku chakula kutoka kampuni A na haijafanya vizuri, unahamia kampuni B.
Ndio tujue chakula ni nzuri, tunakuaga na neti ya wakulima. Mkulima unaweza kumwambia chakula yangu ile napea chakula ni baya, anakuambia hata mimi nilipitia hiyo shida na nimeenda kwa fulani. Sasa ukienda kwa hii kampuni ingine unawaambia shida umeenda huko kwa nini? Kwa hivyo wanakutengenezea chakula na wakati mwingine inakuwa ni chakula bora kuliko ile ambayo ulikuwa naye pale mbeleni.
Na mkulima anawezaje kujua bila kumpatia kwanza kuku chakula ambacho anatumia kwa kuku zake ni bora?
Sasa hiyo kabla kupea kuku chako, ukipata shida unauliza wakulima wale wengine, wewe yako imekuwa ikikupa mayai mzuri. Kama saa hii tulibadilisha last week, mama alienda akakuta mayai kwa soko na ilikuwa mayai mzuri, akauliza hisi imetoka wapi? Akaambiwa mwenyewe, tukajua anakula chakula gani, tukampigia simu akatuambia, na tumeanza kupea na matokeo imekuwa mazuri. So lazima ufanye na network ya watu wengine.
Utafiti.
Ukifanya peke yako utakosea.
Na chakula cha kuku kinafaa kiwe na nini? Madini, protini, nini hizo? Hebu tuambie.
Yale madini inatakikana kwa chakula mara nyingi huwa imechanganywa na chakula, inaanza kupigapiga ile imebaki pale kama fumbi. Hiyo kama fumbi ndio inakuwaga na yale madini. Hiyo madini ikiwa mingi, kuku zinataga mayai vizuri.
Sasa hawa kuku wako wanataga mara ngapi na una make sure vipi pia kutopitia kwa chakula wanakutagia vizuri?
Haya kuku zinataga kila siku, na hiyo ndio uzuri wa layers, na inataga almost daily 365 days, sababu ya hiyo madini. Ile siku inakosa kutaga ni kidogo sana, labda chakula kiwe kibaya. Chakula kikiwa kizuri, you expect kushukua mayai 90 or 95% ya kuku. Ukiwa na kuku tuseme 1,000, unakuta unaokota mayai 32 crates kuliko kuchukua 33 na mayai 10. Unakuta ni kuku kama 30 peke yake ambaye haijataga. So unachukua mayai kitu kama 95%. Hisi wakati zilianza kutaga tulikuwa tunachukua 100%. Sile tulikuwa tunachukua 100%, lakini vile inaenda ikikua ndio inaenda ikikata, lakini saa hii zimesimamia kitu kama 95%. Kwa hivyo 5% ya kuku ndio haitagi.
Aya, Bwana Wahinya, nataka sasa tuondoke hapa tukaangalie vifaranga jinsi ambavyo unawakuza na vile wanakuwa. Twende.
Kwa broiler. Haya, twendeni, wacha niweke hii chini.
Haya. Aya, njoo.
Ili kuku awe ni kuku mzima lazima aanze katika kiwango cha kuwa kifaranga, na hapa tulipo ni nyumba ambayo inahifadhi vifaranga. Sasa Bwana Josephat, hebu tueleze hawa vifaranga wako unawakuza vipi?
Yes. Sasa vifaranga inakuwaga ya aina mbili. Kuko vifaranga ya mayai ama ya layers, inashukuliwa ikiwa na siku moja, na pia hata hii ya broiler inashukuliwa ikiwa na siku moja. Sasa kukua kwake ndio tofauti, maana layers inachukua karibu miezi 4.5 ndio ianze kutaga mayai, na wakati ule kutoka siku ya kwanza mpaka layer itage mayai, kutoka siku ya kwanza mpaka siku ile utaona mayai, huwa imekula kitu kama 900, shilingi 900. So ukiwa na 1,000 ni kama unaongea juu ya milioni, 1 million shillings. Naye hii vifaranga ya broiler huchukua tena tu ikiwa na siku moja, inauzwa 100 na shilingi 5, na ile ingine ya layers inauzwa 155. Hizi za layers, hizi za
Broilers.
broilers inakaa muda kwa mkulima 35 days. Kwa hizo 35 days huwa na kilo 1.5, na wakati ule imetumia kitu kama 250 shillings kutoka 200. Kwa hivyo hizi zinakuwa haraka, na zikikuwa haraka baada ya 35 days mpaka upate market, sababu usipopata market baada ya 35 days zinaanza kukula faida yako. Kwa hivyo ukifikisha siku 45 naye tayari zimekula pesa yote, hakuna kitu utapata. Kwa hivyo hisi inafanywa tu, unasifanya ukiwa uko unajua uko na market, utauza wapi.
Kwa hivyo lazima uwe na soko tayari.
Soko tayari.
Na kwa kesi yako unapataje soko?
Sasa sisi soko tunapata kwa hoteli sahihi, watu wa rejareja, hizi hoteli dogo dogo, na ndio kama hizi ni 650, labda itanunuliwa na karibu watu 10. Lakini kwa wale ambayo wanapeleka mahoteli haya kubwa kubwa, unakuta wengi wako na kitu kama 10,000, 5,000, sababu akichinja yote apeleke pale.
Ndio.
Wale wako na nyumba zao za kuhifadhi hizi nyama. Lakini kwetu sisi ambaye tunauzia hii hoteli zinaitwa kiosk ile ya mtu ya kawaida, unakuta tunauza kama hizi ni 650 na labda itanunuliwa na watu karibu 10, watu tofauti tofauti.
Za chini. 10, watu tofauti. Tukiongelea mambo ya chakula, hii chakula nahisi kwamba ni tofauti na kile ambalo nilishika huko juu kwa layers.
Hiki chakula ni tofauti na kile, sababu hiki kina madini mingi ya kufanya hii kuku iweze kukua, viungo vyake vikue haraka. Kama saa hii iko chakula tunapea, lazima upee dawa ingine inaitwa fire, acid fire, ambaye ikikula na ikunywe maini, vitu vya ndani havikui haraka, vinadhibitiwa. Sasa zikidhibitiwa inakuwa kwa njia ya kawaida, lakini uzito unaongezeka.
Unaongezeka.
Usipopea hiyo inaitwa fire acid, itakuwa haraka na ile maini inamfanya nini? Inapasuka, kuku inakufa.
Haya, tukizungumzia vile nyumba umejenga, hebu nieleze kwa nini una makaa hapa ambayo yana moto?
Makaa haya ni ya kulete joto. Hizi kuku zinataka joto na zinakuwa na joto. So makaa mpaka iendelee mpaka wiki ya tatu, wiki ya nne tunatoa. Saa ile sasa ndio sasa imeshika, lakini siku ya kwanza mpaka wiki ya tatu joto mpaka iweko. Tulikuwa tumenunua hii kitu ya China hii ya kutumia gasi, lakini sababu hatukuwa na ile utaalamu mwingi, tukatumia gasi mwingi, tukarudia kwanza analog.
Ya gesi.
Tulirudia, lakini sasa tutajifunza.
Haya, umuhimu wa kutumia joto kwenye nyumba hii ni gani?
Umuhimu wa kutumia hii joto ni hizi kuku siweze kukula Na siwezi sisirariane, ili ikiwa na ile joto inasikia kama iko tu chini ya mama yake. Kwa hivyo kila kuku ikikula inakaa kivyake. Ikiwa hakuna joto zinarariana, zinakufa. Tena inasaidia kukua kwa haraka.
Haya, safi. Ni hayo ambayo tumejifunza hapa kwa jinsi ya kumlea kifaranga mpaka anakuwa, na kile ambacho mimi nimesoma zaidi hapa ni kwamba unahitaji kati ya shilingi 200 mpaka shilingi 250 kuweza kumlea kuku wa nyama na mpaka akakupatia faida. Kwa hivyo ikiwa nyumbani, chaguo ni lako, unataka kuku wa mayai au kuku wa nyama. Mtazamaji, ni hayo tuliyojifunza katika makala ya wiki hii kutoka hapa Mihang'o. Kwanza tumejifunza jinsi ya kuwakuza kuku kupitia mifumo ya mabanda ambayo yametengenezewa hapa nchini, na kisha tukaangazia jinsi ya kuwakuza vifaranga na kisha wanafikia umri wa kupeleka sokoni. Ikiwa ungependa tukutembelee au una swali lolote, tutembelee katika mitandao yetu ya kijamii @MkulimaKBCChannel1. Nimekuwa wako Boniface Mutunga. Kwa heri.